Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko kitu mimi niliona kwa wife, nilidhani ni wife peke yake. Niliona kwa wife ndio peke yake ako nayo, kumbe si wife peke yake iko nayo. Hii kitu iko na kila mwanamke. Na hii kitu acha niwaambie, wanawake hawajui jokes. Wanawake hawajui jokes. Mtu yote naita kike hajui jokes. Hajui hii ni jokes. Hakuna hajui hiyo ni utani. Hawajui jokes. Wanawake wajui jokes kabisa. Hiyo ndio kitu nimegundua kwa wote. Mimi nilidhani kitu iko tu na wife, kumbe hii kitu iko kwa kila wanawake. Wanaume wanawake hawajui jokes. Hajui utani kabisa. Hajui. Yaani kitu yote ukiwaambia tu hapa, hiyo kitu wana change, inakuwa personal. Wa. Mara nyingi nawaona nashindwa nini nasumbua hawa watu. Mtu anadhani umemwambia kitu anaweka personal. Mtu hakujui, hamjui. Wewe umetoa tu maoni yako, yani umeongea tu kitu tu, lakini umeshamtiga. Anatoa matusi zote. Umemtiga sasa anatoa matusi zote. Na wewe umeweka hiyo light talk tu, umeweka kama jokes. Kumbe hawajui. Hao wanachukulia hizi vitu seriousness. Mayo. Mayo. Eh? Kitu ya kwanza ukiargue na mwanamke, weka kwanza. Akili yake kwanza ni ndogo, nusu. Akili yako full, hakuna akili nusu. Kitu ya pili, ukidebate na mwanamke ukiongea na yeye, weka kitu ya pili. Hajui joke, hajui utani. Kitu ya tatu, ukiongea na mwanamke ujue uongo na propaganda anapenda hizo. Uongo na propaganda anapenda hizo. Mwanamke hapendi kweli. Kitu kingine ukiongea na mwanamke ujue obvious yeye ndio right. Hata kama anaongea nonsense ujue yeye ndio right tu. Yeye ndio right. Hata kama anaongea matope, ataongea ujinga, ujue yeye ndio right. Kitu ya pili, kitu kingine ukiongea na mwanamke, ukiargue na mwanamke mahali popote, msome kwanza. Msome age yake inacheza wapi. Soma age yake, bracket ya age yake inacheza wapi. After that ukimaliza kusoma bracket ya age yake, ujue ukiargue na mwanamke ujue uko date gani. Ujue uko date gani una argue na huyu mwanamke. Date. Kwa sababu rotation ya mwili yake pia na inampea ana behave aje. Rotation ya mwili yake na pia ana behave aje. Ujue ni date gani una argue na mwanamke, date gani? Date ya 30th hiyo the end 28, 30th hapo rotation zake inakuja 27, 26 rotation yake inakuja. Wengine inakuja date 15, date 15 katikati hapo date 15, 16 rotation yake inakuja 17 rotation yake inakuja tena inaruka siku tatu tena date 1, date 2, date 3 rotation yake pia inakuja. So ujue ukiargue na mwanamke hizo date angalia vizuri. Rotation ya mwanamke inakuja mara tatu. Mara tatu nikisema kuna wale nakuja tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3. Rotation yake inakuja. Saa ingine naenda mpaka tarehe 6 na depend. Wengine date yao inakuja kwanza tarehe inaweza anza wengine inaweza anza 10. Oh, acha tuweke 15, 16, 17. Wengine tena inaweza anza tarehe 27, 26, 28, 29, 30. So area hiyo ujue una behave na mwanamke aje. Tena huyu mwanamke ujue una argue na mwanamke gani, unaongea na aje. Kazi yake ni gani? Ni mtu wa bar? Ni mtu wa club? Jue una argue na nani. Ya pili, anatumia vitu gani? Ni mtu wa pombe? Ni mtu wa bangi? Ni mtu wa sigara? Ujue una argue na nani? Kwa sababu hawa wanawake hawajui jokes. Kitu ya kwanza ujue, ukuwa umeoa, ukuwa hujaoa, mwanamke yote au bibi yako hajui utani. Ukitani na yeye, yeye anachukua serious. Ukijokes na yeye, anachukua serious. Hajui kabisa. These people don't know. Nimeona hapa sana, ukitaka kujua enda kwa live. Enda live ya Blackie pale. Wanajaanga ngori saa yote. Wako na emotions za yote. Mwingine aliwaambia uko handsome, alijam bwana. Mpaka akasema umeniambia vibaya. Mwingine amejokiwa sijui niko na bwana yako sijui nini. Wewe bwana yako sijui umemwacha, jamaa amejaa ngori. Mwingine sijui umesema unataka huyu mtu amejaa ngori. Enda kwa live. Ukiwaambia waache abortion, wamejaa ngori. Enda kwa live ya Black Eagle ndio utajua tabia zao.